Si kila anayecheka na wewe moyoni mwake anakufurahia. Si kila anayekupongeza maana yake amefurahi. Wako wengine wanaonekana kwa macho wanafurahia mafanikio yetu, lakini ndio maadui wetu wakubwa. Wakati mwingine imekuwa ni shida kujua nani mwema na nani mbaya. Jambo la muhimu kufahamu, kila unapopiga hatua ya maisha unaongeza adui. Kila unapopiga hatua ya maendeleo maadui wanaongezeka. La muhimu kufahamu ni kwamba kila penye riziki hapakosi fitina. Wivu, visasi na malipizi na vijicho vimekuwa ni vikwazo vinavyozuia watu wengi kupiga hatua ya kwenda mbele. Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba ungurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze, nanyi mpingeni huyo. Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibu katika maombi ya kuharibu kila mashambulizi ya yule shetani. Tambua, adui yetu mkubwa ni shetani. Shetani ndo anaingia ndani ya mioyo ya watu. Anaweza kaingia ndani ya moyo wa mme wako, mke wako, rafiki yako, mtu wako wa karibu, bosi wako, sehemu yoyote ile shetani anaweza kuingiza roho yake ili aweze kukupata. Na watu wengi wameshambuliwa na watu wa karibu yao. Watu wengi wanaumizwa na vitu walivyovipenda. Maombi ya leo yataenda kuharibu kila ataki, kuharibu kila mitego ya yule mwovu shetani, kila alilolipanga kwako adui yako kinyume na mapenzi ya Mungu, anaenda kukamatwa na kuharibiwa kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba sasa pamoja nami. Kama unajua kuna sehemu adui ameweka uharibifu, tamka eneo hilo, tamka sehemu hiyo. Kama amekurushia magonjwa, kama ameleta hasara, ameleta chochote, amefanya ataki ya chochote kile, tamka, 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 omba pamoja nami, haribu hizo kazi za giza. Utaona nguvu ya Mungu inaenda huko huko ambako ametuma hiyo roho ya giza, ambako ametuma hayo mashambulizi kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kila ataki iliyotumwa kwa ajili yako ikamatwe kwa jina la Yesu. Sauti hii inapopita ipenye huko huko ambako adui ameweka mashambulizi. Hiyo ameweka kwenye biashara, ameweka kwenye afya yako, amekutupia magonjwa, amekuletea roho za hofu, roho za mauti, ndoto mbaya. Ninavunja hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo. Unaponisikia, ziko madhabahu sasa zinaharibiwa, ziko madhabahu zinakamatwa, tunapiga kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali ambapo adui anafanya mashambulizi, wakati wa mchana, wakati wa usiku, hayo mashambulizi na yaharibu. Hizo silaha anazozitumia na ziharibu, zifanye kazi kwa jina la Yesu. Kila watu wanaotumiwa ili kutesa maisha yako, iwe kwenye kazi, iwe ofisini, iwe ni kwenye biashara, nasema kwa jina la Yesu Kristo, mipango yao iharibike. Kama kuna mtu amekuendea kwa waganga wa kienyeji, watu wa mifumo ya giza, naenda huko huko, nasema vitu vyao viharibiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga hiyo madhabahu, iachie kwa jina la Yesu. Madhabahu ya giza ambayo imeiba amani yako, imeiba furaha ya nyumba yako, roho za hataki za kila namna, huyo adui aliyeingilia katikati, ambaye anatesa familia, ambaye anatesa kazi, ambaye anamtesa bosi wako, ambaye anatesa kile unalofanya, napiga hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Hizo hataki zote naziondoa kwenye mwili wako, hayo magonjwa, hiyo roho ya hofu, hayo maumivu aliyokutupia, hayo yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa. Mashambulizi ya kila namna ninayatawanya kwa jina la Yesu. Mashambulizi ya kila namna yaharibiwa kwa jina la Yesu. Tunapiga hizo madhabahu, tunavunja kwa jina la Yesu. Hayo majini, hayo mapepo yanayotumiwa yaharibiwe kwa jina la Yesu. Toka roho za mashambulizi, toka kwa jina la Yesu. Achia watoto wetu, achia biashara zetu, achia afya zetu, achia nyumba zetu, achia mahusiano yetu, achia kwa jina la Yesu. Kila mahali tunapeleka moto katika jina la Yesu. Tunaharibu mipango yote ya shetani, toka mbele yetu, achia kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo hapo ulipo, natuma moto hapo hapo ulipo. Kila ataki ulioifanya kwenye nyayo za miguu yako, wako wengine wanakamatiwa nyayo, wanaibiwa nyayo zao, na komboa hizo nyayo, adui asifanyikishe chochote. Walioibiwa nywele, walioibiwa fahamu, walioibiwa amani, ninaenda huko huko, navunja hiyo madhabahu ya giza kwa jina la Yesu Kristo. Kila ataki mlioipanga haitafanyikiwa, kila roho za giza hazitafanyikiwa. Ninavunja nguvu zote za giza, zivunjwe kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Tunatuma moto kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, utaona nguvu ya Mungu inakushukia. Endelea kuomba, utaona wepesi, utaona wepesi. Au maadui wanakamatwa kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo visasi na malipizi viwe kwao kwa jina la Yesu. Tunatuma kwao kwa jina la Yesu. Walipanga ufe, natangaza mauti kwao. Walipanga upate hasara, hasara ikawe kwao. Walipanga giza, giza likawe kwao kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango inayopangwa kinyume na mapenzi ya Mungu juu yako haitafanyikiwa, tunaiharibu kwa jina la Yesu. Roho za hataki za kila namna, roho za vitisho wanazokuletea zisifanyikiwe kwa jina la Yesu Kristo, na kutangazia amani kwa jina la Yesu.
Yesu, na kutangazia wepesi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ushindi kamili kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia katika maombi haya. Unatamani uendelee kupata mwendelezo wa maombi kila napotoa, wasiliana nami kwa namba ya WhatsApp. Unatamani pengine umtolee Mungu sadaka yako ya kujiunganisha na ibada ya maombi, pia unaweza ukanitumia message kwenye namba hiyo hiyo ya WhatsApp, ukaniambia mtumishi wa Mungu, nahitaji kumtolea Mungu sadaka yangu, au ukatuma kwenye namba inayoonekana kwenye skrini yako. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki, uwe na wakati mzuri.